Kwambia hiyo kichapo bwana.
Hmm? Unajua sasa wewe ungekuwa unajibizana na huyo mtu.
Ingine hata mimi nakuwa sumbua.
Unaona kitu tufanye? Sasa juu ametuambia kuna kitu iko hapa. Twende tuitoe tuichome, si ndio?
Eh.
Ndio sasa unajua sasa shida ni kupata hiyo nini? Kupata kibuyu.
Na hata siku ingine ukimwona usikuwe muoga.
Hmm? Unajua sasa ni mtu mwenye mimi sijui ama kamera mimi sikuwa namjua.
Ukiona ama hujawahi muona.
Mimi hajawahi nitokea, mimi hajawahi nitokea.
Huyo ndo mtume.
Huyo ndio mtume sasa.
Hebu fanya tufanye aje tupastishe juu sasa ametuambia tuharakishe.
Twende twende twende.
Tutapata twende. Ndio.
Hata niende tu bado nikirekodi ndio. Tutaangalia hiyo kitu amesema, si ndio?
Eh, amesema iko kwa bonnet, amesema iko kwa bonnet na inafaa kuchomwa, si ndio?
Sasa unajua hiyo kitu kwa bonnet sijui chini hapo chini. Na unajua lazima mpaka tutashika huyo mwingine tukimpata huyo, naye atatupatia story.
Huyu jamaa alikimbia huyo ndio tu mahali alienda huko ndio tukimshika huyo.
Lazima atuambie huyo mwenye alikimbia akaenda wapi.
Unajua sasa ule naye tulishamuua.
Huyo lazima tutamtafute. Ah, huyo mwingine tushaua.
Bro, unajua hata mimi jamaa tulimuua hata nimeogopa mimi.
Tuliua huyo. Hata vile ulimchinja hata nikasikia nikaa naweza tapika. Sitaki kukumbuka hiyo kitu.
Unajua mimi niliua huyu jamaa hata mimi nimeogopa.
Mimi sikutaka kuangalia.
Hmm?
Hmm? Uliogopa hata wewe.
Lakini sasa unajua hii mimi nilikuwa na ile hasira yenye sasa yani wameficha Raf, wanasema wamempiga risasi na bleed na hawezi msaidia, unaona?
Alafu hata asemi
Na atuambii, tuelezi.
Na atuambie aongei, sasa unaona? Sasa ilibidi tu. Juu sasa huyu jamaa tungemwacha bado hata yeye pia angetusumbua.
Ilibidi tumsukumie. Hata angeongea.
Na tungemwacha hapa, I'm very sure hata maybe angeenda akaleta backup, unaona? Ni mtu tungeacha tu atuponyoke hivi kidogo.
Wangeenda kusema huko mbele.
Mm.
Hiyo kitu tunafaa tuharakishe bwana. Siwezi taka kuwapia maisha ya Rafu ikuwe mahali pabaya zaidi.
Bro, nasikia hiyo ku travel nasikia nimechoka
Ai, kutoka jana wewe.
kutoka jana.
Na saa hii unaona ni saa ngapi saa hii? Na simu nao bado sijakumbuka hata password. Hiyo kitu inanisumbua sana.
Lakini naomba Mungu tu kila kitu akiwa sawa.
Huwa sawa.
Lakini si mtume amesema
Atajaribu.
atajaribu sasa.
Atajaribu.
Sasa ni ile sisi tung'ang'ane tu. Tusichoke, tung'ang'ane tu tuone venye tutapata.
Nataka ashindwaje? Na mtoto wangu anaweza kuwa ako hiyo time yote. Jua watu najua wapeangi watu chakula huko ama maji ya kunywa.
Mm.
Yule ni mateso.
Ama aliuliwa.
Maybe wako na huruma.
Wale ni mateso.
Labda wanaona huyu ni mtoto acha tumhurumie.
Ama anaweza kuwa aliuliwa.
Sasa unajua siwezi rudi nyumbani kwenda kuambia bibi ati nilikosa mtoto. Na hata sijui kama ako nyumbani pia yeye.
Na bibi Kevo kutoka ukuje kutujua na hujaongea na bibi yako hata kujua kama hapo wako sawa.
Hata sijui kaa ako.
Sasa unajua shida ni Kevo simu ilichukuliwa. Sasa ataongea nini? Shida simu ilichukuliwa. By the way,
Na sijui mahali nitaanzia na bibi. Sasa tukapatana na yeye ndamwambia nini kuhusu mtoto. Ile maneno yenye wale walimwambia mimi najua ni gani, siwezi jua ni nini walienda kumwambia.
So guys, tunaenda kwa gari kuangalia kitu tumeambiwa iko hapo kwa bonnet. Huko ndio tunaenda.
sasa itabidi tuangalie nini? Tuangalie kitu ya kuichoma.
Nenyewe basi tulikuwa tumejificha mbali.
Eh, tumeiweka mbali.
Pia bado pia tuende tukiwa macho sana juu. Nasikia vile Mtume amesema tusiamini mtu yoyote sasa kuanzia sasa. Sasa hatuwezi jua mtu mwenye anaweza kuja hapo, huwezi jua kama ametumwa, akuja tu confirm, arudi aende atuitanie.
Lakini let me hope mahali tumeweka hiyo gari iko safe, si ndio?
Sijui, hata mimi sijui kama iko safe.
Lakini hizi vitu walai ni Mungu anatulinda tu, si uongo. Unajua hata place tulikuwa tumejificha wewe ungejua ni nini ingetokea hapo.
Imagine.
Mahali tumekuwa yani ni Mungu tu.
Na nimeishi kuuliza hiyo swali kutoka jana. Kwani Mungu alituacha? Sioni mtu.
Unajua hata niliogopa kutoka na nini.
Hata ni maajabu, hati maajabu ati nimeona mtume amekuja. Yenyewe ndio nimeamini kweli Mungu ako na sisi.
Mimi hata nimeshtuka juu most of the time anatokanga usiku usiku.
Mchana.
Ndio maana nikasema kama time ingine haiwezi tokea, anasikianga tu kwa kitu juani.
Lakini ni hasira. Juu nisipoleta hasira hivyo na yeye angepatikana wapi? Angepatikana. Lakini hiyo kichapo hiyo kichapo sitaki tena.
Roho umechapwa.
Hizo vitu bana, nasikia nikiwashwa hata saa hizi.
Sasa
Pole.
unajua mimi karibu hata nitoroke. Karibu nitoroke.
Sasa nikiona unachapa mimi nilikuwa nashindwa ni nini sasa.
Na ni mtu hujawahi ona.
Na ni mtu sijawahi ona, mimi mtu hajawahi nitokea. Yesu huwa anamuwatch tu lakini hajawahi nitokea mimi, unaona.
Huyu anatokeanga hivyo. Hiyo mabega nasikia uchungu. Hizo mfereji si mchezo.
Umefikia gari?
Huko ile huko. So lazima sasa tujue namna vile tutaanzia hapo. Usema kiberiti iko ndani ya gari.
Kiberiti hakuna. Kiberiti uko nayo?
Sina kiberiti.
Sasa itabidi tufanye aje? Itabidi sio gari tukienda hapo tukubali kupick, tupastishe, kuna mtu atabaki hapo, si ndio? Mimi nikimbie niende niangalie nini?
Kiberiti.
Niangalie kiberiti tuchome kitu. Juu amesema tuchome. Na tukikosa kuchoma si unajua anaweza kuja akatutandika tena. Tufanye tu venye amesema. Lakini ametusaidia. Ametusaidia, hatungejua. Imagine hatukuwa tunajua gari iko na mafuta.
Hata ni bahati hatukulipia ile jamaa wa truck.
Gari iko na mafuta.
Thank you guys, by the way, gari sasa iko na mafuta, si complain. Shida ni gari sijui inajishikashika. Ni kama inajishika tu brakes yenyewe. Unaenda tu kidogo inasimama.
Na inashika isongi, unaona tu imeshika.
Alafu najua bado hatuna maji ya kutosha juu gari inafaa bado pia iongezewe maji.
Inafaa hapo mbele, unajua venye inaenda long distance hivyo.
Juu ya kuwa moto unahisi.
Hapo kwa radiator inafaa imeweke nini, itachemka.
Itachemka.
We, na haki tumeona moto jamani.
Sasa hapo hivyo anafaa kutuelewa kidogo tu.
Tumeona shida.
Na gari iko, unaona vile imesimama? Kuna kitu imeguza hiyo gari.
Kuna mtoto anaweza jua ni ya nani ikiwekwa tu hapo.
Mimi sasa ndo nasikia, sijui nasikia aje hata. Mimi hata sijui nasikia aje kwanza. Nasikia vijana venye mimi nasikia njaa.
Wacha kusema hivyo bwana.
Nasikia.
Wacha kusema hivyo. Na hivi hata hakuna hata kitu hata tunaweza shika hata tuchome huku tukule.
Hebu kwanza angalia hizi tires kama ziko na nini.
Ya kwanza taya hizi.
Iko sawa.
Sasa
Sasa alikuwa anasema hiyo nini iko wapi?
kwa bonnet iko mbele.
Hapa kwa bonnet hapa mbele.
Nimefungua.
Sasa inataka kufunguka kwani bonnet.
Kuna kitu unaona kuna nini? Wapi ile nini ya kushikilia?
Shikilia tu hapo hivyo hata wewe. Amesema place gani?
Anasema place ya chini. Sasa sijui kama ni place ya chini.
Place ya chini sasa ni wapi? Alisema ilikuwa inakaa aje? Alisema inakaa ni kamba, si ndio?
Kama kauzi kakamba ndio hii ndio Binai, ndio hii.
Kama kauzi hivi. Kama kamba, alisema kama kamba.
Shika hii kwanza uweke hapa. Ingiza hapa. Hapa.
Hapo make sure imeshika vizuri isitugonge tuangalie. Hapo kuna hii sasa, hii nayo ni black. Alisema inakaa aje?
Sema
Sijui inakaa kamba, sijui kamba, inakaa kamba hivyo, sijui red.
Inafanana color gani? Inakaa alisema tu inakaa kamba, si ndio?
alisema ya red.
Sasa niwashindwa kama ni kamba ya red kitu kama hiyo nilisikia hivyo.
We. Ama tutafute Mike tumwambie, unajua Mike anajua.
Sasa unajua hiyo story hatuwezi ambia nini.
Unajua anaweza ona hii kitu haifai kuwa hapa, nani alifunga? Tutamwambia nani alifunga, si ndio? Si ndio? Haya,
Sasa nitafungua.
tutamwambia tuangalie hii gari haiko sawa.
Hapana, mimi nilikuwa naona hii kitu tuiangalie saa hii tutoe tuchome. Venye Mtume alisema tu.
Sawa basi
Tena
Ndio?
angalia.
tusiposhughulikia saa hii.
Saa hii tusipo, unajua sasa tutakuwa tunafanya kinyume na venye ametaka yeye.
Tena ataanza kutupiga piga hapa tena.
Hata nizime hii kamera tuangalie sisi wote moja moja, si ndio?
Kuangalia tu. Zima tu, zima.
Nizime.